Nimeona kauli ya Harmonize asubuhi ya leo. Kwanza, before ya kuzungumzia hii message ya Harmonize, shout out sana kwa Diamond kwa sababu ndani ya mwezi huu I think umefanya show nyingi sana mwanetu. No matter what, tulizungumza ulifanya performance mbaya ya Afro Nation, haiwezi kustopisha kwamba umefanya show. Show umefanya, iwe mbaya iwe nzuri, ile umefanya show. Tukupongeze kwanza kwa sababu umekuwa consistency wa kufanya show za nje. Umefanya show nyingi sana Uganda, ukaenda Rwanda, ukaenda Afro Nation, tumekuona huko Guinea. I think una tour Canada. Shout out sana. I think hakuna msanii Tanzania alishawahi kuwa na consistency ya ndani ya mwezi mmoja kuwa na show nyingi za international hivi. Iwe za kualikwa, iwe za kwake. Hakuna, ni Diamond kafanya. Kwa hiyo tumpongeze kwenye hili. Sio kila siku tunawaponda tunasema wanafanya show mbaya tu. Akifanya kitu kizuri tumpongeze. Si tu kuangalia amefanya show kali au mbaya. Amefanya show nyingi za international. Even Ray Vanny tumeona ametoka Albania kaenda Congo. So shout out sana kwa Diamond kwa sababu umefanya show ambao wasanii wa Afrika Mashariki hawajafanya. Show zina mwendelezo wa nje tu. Kama Baba Levo alivyosema, tunatakiwa tukufukuze. Uwe kama wasanii wa Nigeria unaishi mambele, unatakiwa ukae huko, fanye show, si tu tunaangalia tu mitandaoni tunachukua tunaposti. Ndio kinachotakiwa sasa hivi. Wewe fanya show nyingi huko kimataifa, show ziwe nyingi. Show zikiwa nyingi, wataanza kuconcentrate na Bongo Flava, wataanza kuchukua msanii mwingine. Hautakuwa wewe tu, ziwepo hizi show. Kwa hiyo tunakupongeza sana. Hatujajua umezipataje show, umelipwa kiasi gani, si hatutaki kujua hicho. Tunachotaka kujua na tunachofurahi ni kwamba umefanya show mwendelezo. Show zimekuwa mwendelezo za nje, za Tanzania hakuna. I think tarehe 2 unaenda Mtwara, baada ya kurudi Mtwara kuna show za nje kwenye Ose Festival, right? Yes. Tunachofurahi sisi ni kuona wasanii wetu wanatoka sana. Kwa Diamond toka sana, tumeona show ya Guinea kali sana, tumeona show ya Rwanda kali sana. Kali sana mzee wangu. Yes. Kwa hiyo lazima inapofika stage ya kupongezwa tukupongeze. Kwa hiyo shout sana kwa Diamond, umeendelea kutuwakilisha vizuri. Sasa nirudi kwenye comment ya Harmonize. Harmonize anasema, so proud of East Africa music industry. There is now artists who can sing Swahili and who can sing English and those who can do both. Kweli sisi Tanzania sasa tuna wasanii wanaoweza kufanya vyote. Tuna yeye Harmonize anaimba Kiingereza, akina Abi wanaimba Kiingereza, akina Diamond wanaimba Kiingereza na wasanii wengine wengi tu wanaimba Kiingereza. Akasema watu wabaya, East Africa we are coming, Afrika Mashariki tunakuja, and this way we can stop afternoon performance in big festival. Actually, msanii aliyofanya festival nyingi kubwa duniani ni Diamond. Na Diamond ndio alifanya show ambao watu wengi walizungumzia sana ya Afro Nation. Alifanya mchana kweli. Afro Nation zote Diamond anazoenda anafanya mchana, ni kweli. Lakini ni bora mtu anayefanya mchana au ni wewe ambao huitwi kwenye show? Vitu vingine tusiwe tunazungumza tukiwa wasanii. Wewe umetoa ngoma ndio imefanya vizuri ya Single Again. How sure you are kwamba utaitwa kwenye Afro Nation na matamasha makubwa? Na kwamba kwa uwezo wako tunavyokujua kwamba wewe yani ni mkali sana kwenye hizi show au ni kitu gani? Vitu vingine sio vya kucomment. Sisi tunajua hili ni dongo direct kwa Diamond, hakuna mwingine. Ngoja niendelee kwanza kuisoma hii. Akasema on big festival cause we are coming them to kwa unaonyesha yani kulikuwa hakuna wasanii wanao perform, ila sasa hivi ndo mnakuja. Ndo natupa tafasiri kwamba hivi yani wewe ndo unakuja ku take over. Ama akasema hatutafungua show tena dear East Africa. Nani anafunguaga show? Anyway, ndio maana nimekwambia hii ni kauli ya Harmonize ya kurusha madongo. Unarusha madongo wakati hujafanya show international. Hilo ni tatizo. Tunatakiwa tukuone ukiwa unafanya show kwanza. Fanya show kwanza hizi za international festival. Diamond huenda anafungua show za mchana kweli. Anafungua na kufanya mchana, it's true. Anafanya wapi? Anafungua show mchana wapi? Unajua anapofungua kwanza? Afro Nation. Unajua Afro Nation? Kwa vitu vingine msanii wetu kafanya vizuri. Kuitwa tu, hilo la kwanza. Kaitwa, kafanya show. Hatutaki kujua alifanya show kali au mbaya. Kufanya show kali au mbaya, hata wale wanaofanya show za usiku wanafanya show mbaya. Akina Wizkid tunaona wanafanya nyimbo tu, wanazunguka tu. Mtu anazunguka tu.
Anaimba tu kawaida. Lakini tu kwa sababu ngoma zake ni hit, watu wanaitikia. Kwa hiyo utasema hii show kali. Show kali lazima uwe na ubunifu, vitu vingi. Nimetolea mfano wa Asake juzi. Kashuka na helicopter. Unaona ubunifu kama ule? So watu hata kama ukifanya usiku, ukifanya show ya kawaida, sio haimaanishi wewe ni mkali sana. Tunachotaka show iwe kali. Even ukifanya mchana, kuna watu wanafanya mchana na wanaua sana. Kwa hiyo sio kwamba eti kwa sababu kafungua show mchana amefanya show mbaya. Wewe fanya show iwe kali hata kama ni mchana. Hicho ndio nilichozungumza kwa Diamond. Lakini siwe ni fimbo. Kwa sababu yeye ndio msanii pekee anatuwakilisha kwenye matamasha makubwa. Nguvu ya kuongea kwamba tunakuja, mlikuwa wapi? Mbona mwenzenu wameshaenda kitambo? Mbona Diamond ameshaenda? Wewe sema wewe unakuja. Sema Harmonize me I'm coming. Ukisema Harmonize ninakuja kwenye matamasha, tutakuelewa. Ili usiseme eti East Africa we are coming. Watu washafanya mashow bro makubwa. Diamond aisha kwenye ma Afro Nation huko. Ashafanya show kubwa, tushaziona. Ameitwa kwenye matamasha makubwa. Amefanya kwenye AFCON, ufunguzi wa AFCON. Yaani ufunguzi wa AFCON ndio tournament kubwa zaidi Afrika. Diamond ameperform kwenye tournament kubwa zaidi Afrika. Mnakuja na nani? Diamond ameperform kwenye utoaji wa tuzo mchezaji bora wa Afrika kubwa, kina Mahrez, kina Mo Salah, kina Sadio Mane. Ameperform, ni tuzo kubwa kwa wachezaji Afrika kubwa zaidi ameperform. Ukisha perform kwenye hayo matamasha, unafungua AFCON, utoaji wa tuzo mchezaji bora Afrika, unataka ufanye nini kikubwa zaidi Afrika onekana umeperform kwenye ma event makubwa. Hizo ni event kubwa sana na hazijafanyika mchana na zimefanyika usiku. Kwa hiyo usiseme East Africa we are coming, sema East Harmonize I'm coming. Ukisema Harmonize I'm coming tutakuelewa. Akina Sauti Sol washafanya show ma Afro National. Usitengeneze mazingira watu waamini sisi hatujafika popote. Wewe ni msanii mkubwa ambaye watu wangapi wa Nigeria, South Africa, Marekani wamekufollow wewe. Unapoandika message kama hii, watu wanaanza kufikiria, ina maana hawa East Africa hawajawahi kufika huku. Tuna wasanii wameshatuwakilisha bro. Be proud na Bongo Flava yako, be proud na wasanii wenzako ambao wamefika huko. Kuwa proud tu. Sisi tulizungumza kweli, alifanya show mbovu, alitakiwa kurekebisha baadhi ya vitu. Lakini haimaanishi Diamond ni msanii mdogo wala Diamond ndio mtu wa kufungua show. Diamond is a giant bro. Ili ni dongo kwa Diamond kwa sababu hakuna msanii aliyefanya matamasha makubwa Tanzania zaidi ya yeye. Even you hujawahi kufanya. Kwa kama Harmonize ndo anakuja, welcome bro, karibu. Wenzio wameshafanya, wameshapiga. Usirushe madongo ya hivyo. Rusha madongo ambao watu wakaona, Harmonize kaongea ukweli. Ila kwenye show, mbona umechelewa sana bro? Watu washafanya sana. Kama ni kwenye show tu, too late kwako. Utakuja lakini kuna watu washaweka alama. Utakuja kufanya lakini kuna watu washaandika alama. Watu washafanya show AFCON. Watu washafanya show ufunguzi utoaji tuzo wa mchezaji bora Afrika. Mimi likija kwenye swala la kudefend waga na defend. Likija kwenye swala la kuongea ukweli naongea ukweli. Harmonize mimi nimekupongeza sana kwa sababu umetoa ngoma ya Kiingereza kali sana. Lakini kuna vitu ukianza Diamond mimi nimemwacha kwa sababu sio ilikuwa mbovu. Lakini sio tuanze kweli yaani kung'ang'ania hivyo. Likija swala umeenda wrong tunakunyosha. Hiyo sio sawa leo izungumza. Wasanii washafanya show sana bro. Tunahitaji wewe uende kwenye mashow makubwa ya Afro Nation huko wapi, Coachella wapi. Tunahitaji Harmonize uende. Ndio maana hata Khaligraph leo nikaandika wasanii wa Tanzania wamebaki kurushiana madongo Instagram. It's okay. Ndio attention, lakini fanya vitu kwa vitendo. Mwenzi amesha sasa hivi tu yupo Tanzania, yuko Guinea. Una comment kama hiki eti kafungua show kafanya nini? Umemwangalia show ya Guinea. Even hata ni alama watu wanawasha taa vile. Wa control tu watu wawashe taa hivi. Kwa bro, vitu vingine tu achana navyo tu. Haina haja kuviandika. Umeandika vizuri lakini tunataka kuona vitendo. Kwa unachoandika ni sahihi. Tusiwe tunafanya show za mchana it's okay. Tusiwe tunafungua sawa ni show sawa ni sahihi. Lakini wewe tunahitaji ufanye hivyo. Wenzio kama kusema walikuwa mama brother zako, wewe fanya. Hiyo ndio point inatakiwa tufikie huko.